Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha kinamhusu mwanamke, la tatabiul janaza, mwanamke usiendi kuzika. Katika upande wa sheria, sheria ya Kiislamu, mwanamke haruhusiwi kwenda kuzika, tofauti na dini nyingine. Ndio ikaja ndani ya Qur'ani katika surati Al-Kafirun ya kwamba lakum dinu kum waliya dini, nyinyi mna sheria zenu na sisi Waislamu tuna sheria zetu. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi Waislamu tuna matendo yetu aliyotuamrisha Allah kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na nyinyi ambao si Waislamu mna matendo yenu. Kwa hiyo kwa masikitiko unakuta baadhi ya Waislamu wanawake anapofiliwa jirani yake, wameenda kuzika Wakristo wanamume na wanawake, na baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanashiriki katika kuzika, wanaenda na wenyewe makaburini. Mtu anakuambia kilichokatazwa ni kuwa nyuma ya msalaba. Ukiwa mbele ya msalaba hamna tatizo, haifai mwanamke kwenda makaburini kuzika. Wewe ni Muislamu, na ikiwa kama ni Muislamu una miko kwamba hapana, mwisho wangu hapa, wama minna illa lahu maqamu maalum. Yatakiwa uwe na mwiko kwamba hapana, hili naruhusiwa kulifanya, hili siruhusiwi kulifanya. Hata kama ni nani, ni jirani amefiliwa, nenda ukamtembelee, mpe pole, hamna tatizo. Lakini kwenda na wewe makaburini unaonyesha majonzi, haifai ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu anha, hadithi ambayo kaipokea al-Imam ni muttafaqun alayhi, kaipokea al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Muslim. Anasema Ummu Atiya radhiyallahu anha ya kwamba nuhina an ittiba'i al-janaiz, tumekatazwa. Huyu ni swahaba wa kike anasema tumekatazwa kwenda kuzika. Nani mkatazaji? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanawake, kuna wanawake ambao ni kimbelembele, akiona jirani yake kafiri kafiwa, basi na wenyewe wanajikusanya wanaenda. Haifai, ni makosa. Wakitoka kule kufanya ibada zao, wakirejea, nenda ukampe pole, haina tatizo. Mama fulani pole, fanya subra, mipango ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, na maneno mfano kama hayo. Lakini kushiriki katika kuzika ni jambo ambalo halifai kabisa, na wengi wameghafilika katika hiyo nukta, wameghafilika. Au unakuta fundi mbao anakuja mtu kwamba ewa, nataka nitengenezee sanduku, kuna mtu amekufa pale, nitengenezee sanduku au nitengenezee msalaba. Mnaelewana bei pale unatengeneza msalaba Muislam ni makosa. Muislam kuchukua tenda ya kutengeneza misalaba ni makosa. Kuna kazi za kufanya na kuna kazi ambazo hapana, ila yake hailiki. Anakuja kwambia nitengenezee kitanda, haina tatizo. Nitengenezee kabati, haina tatizo. Kia kwambia nitengenezee msalaba, haifai.
Au njoo nitengenezee kanisa. Haifai, si katika maelekezo ya dini yetu ya Kiislamu. Mtu anakuambia sasa hiyo ni kazi shehe, nitafanyaje? Unafanya, lakini ujue kwamba sheria haikuruhusu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari. Wanawake hamna kwenda kuzika, wanawake hamna kwenda kuzika. Hayo hata katika upande wa Uislamu, mtu kafa Muislam, baba kafa, hawaruhusiwi wakina mama waende kuzika. Wakina mama wanaruhusiwa kwenda kuzuru makaburi tu, lakini kitendo cha kushiriki katika kuzika ni kazi ya wanamume. Kwa haya machache nadhani tutakuwa tumeelewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyafanyie kazi yale ambayo ni mazuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.